Kamara Pin Pin almaarufu hivyo ameweza kufanikiwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora kunako Mzizima Dabi. Ni Azam FC wakiwa ndio wenyeji wa mchezo kunako Mzizima Dabi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umepigwa kunako viwanja vya Amani Complex visiwani Zanzibar. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kunako huo mchezo. Bao la kwake Leonel Ateba la mwanzo kabisa dakika 45 za kipindi cha kwanza, bila kusahau bao la kwake Fabrice Luamba Ngoma kunako kipindi cha pili cha mchezo, na mambo hadi kutamatika dakika 90. Azam FC wakakubali kichapo wakiwa katika uwanja wa nyumbani ambao wameweza kuchagua ukipiga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Amani Complex visiwani Zanzibar. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Simba ambao ni mchezo wao wa tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara toka ligi imeweza kuanza kutokana na ratiba ambayo wako nayo ya michuano pia ya kimataifa, lakini mambo yamekuwa mazuri wakifanikiwa kushinda tena mchezo wa tatu huu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, na clean sheet ikitunzwa vyema zaidi na Musa Kamara pamoja na walinzi wake. Tunamzungumzia Shemaloni Fondo ambaye wamekuwa na pacha nzuri pia na Abdurazaki Hamza ambaye kwa pamoja wanafanya vizuri na kuweka ulinzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa imara zaidi, wakisaidiana na golikipa Musa Kamara ambaye kwa upande wake pia amekuwa akifanya makubwa na katika ubora mkubwa pale tu ambapo anakuwa eneo la lango. Mambo yamekuwa mazuri hivyo kwa Simba, wanarejea kutoka visiwani Zanzibar kuja Dar es Salaam wakiwa tayari wana ushindi kimiani mwao kunako huo mchezo. Azam FC wanarudi vichwa vikiwa chini mara baada ya kuweza kupeleka mchezo mbali, lakini hawajaambulia matokeo yoyote, hata sare tu imeweza kukosekana. Hivyo wanarejea katika uwanja wa nyumbani, uwanja mama Azam Complex, kuendelea kurekebisha pale ambapo panahitajika ili kuendelea kujiimarisha kunako michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tuambie maoni yako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, Musa Kamara akichaguliwa kuwa mchezaji bora wa Mzizima Dabi. Utatujuza maoni yako, ni sahihi ama nani alistahili kwa upande wako? Wengi wao pia wanaona credit kwa Ateba ambaye toka amejiunga na kikosi cha Simba ubora wake na uhatari wake umeendelea kuonekana kunako kikosi cha Simba katika eneo la ushambuliaji. Tuambie na wewe Ateba kwa upande wako ni mshambuliaji wa aina gani? Tujuze. Na kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.